Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, uko poa kabisa. Naitwa Maufundi Maulid Ali, the little funny guy. Africa TV imepita hapa na leo niko katika maeneo ya Magomeni, mtaa wa Makurumla. Salamu alaikum. Mko poa?
Poa.
Naona mambo yanaendelea, watu wanasukuma kete tu. Nani mwamba sasa anayewapanga wenzie?
Mwamba mimi. Mwamba mimi.
Wewe?
Mimi hapa mwamba.
Di. Lakini wewe unaonekana ulipangwa.
Hamna.
Wewe si ndio umeingia hivi?
Nimepiga mzee huyu mwenye tumbo, nikapiga mwingine nani? Nikapiga huyo mafuta ya kichwa, si mwingine na huyo hapa.
Du. Kwa hiyo ndio bingwa hapa.
Mimi ndo bingwa.
Kwa hiyo kama mimi nikisema nikae kule una uhakika unanimudu.
Na kufunga soko.
Huko tunacheza basi jamani.
Sio zamu zangu. Zamu zangu vipi sasa?
Mimi nikaa wewe mchezaji.
Baada ya kukaa hapa wewe ndo mcheza hapa.
Sasa bwana, mimi nina swali kidogo linanitatiza. Unajua katika kila sehemu kuna kiongozi wake. Maana yake wewe kama unawapanga watu hapa, wewe ndio kiongozi eh?
Ana kiongozi wote.
Mimi ndo kiongozi.
Wewe ndio kiongozi kweli?
Kweli.
Linakuja swali mzigo ujue kwa kiongozi.
Lije tu, lije tu.
Wewe una uhakika. Unajua kila sehemu kuna uongozi kama nilivyosema mwanzo. Yaani kama mfano uwanjani kuna kapteni, lakini katika timu kuna kocha, timu nzima ile benchi la ufundi, manake kocha ndo muhusika mkuu, si ndio? Vivyo hivyo katika elimu shuleni kuna kiranja, kuna monitor ndo viongozi, alafu kuna mwalimu, na katika walimu kiongozi ni mwalimu mkuu, si ndio?
Chezeni chezeni.
Katika masuala ya kidini, masuala ya Mwenyezi Mungu katuumba watu, kaumba majini, kaumba kila kilichopo duniani. Lakini miongoni mwetu pia kuna viongozi, si ndio? Katika dini kuna viongozi ambao ni mashehe au mamufti, si ndio? Kuna wachungaji, kuna mapadri. Sasa katika upande wa malaika pia kuna kiongozi wa malaika wote, si ndio? Nataka kumjua kiongozi wa malaika ni nani. Mimi simjui. Nani anaweza akawa anamjua? Nani anamjua kiongozi wa malaika?
Kiongozi wa malaika, yani malaika wote ambao yani ndio kiongozi wao.
Wote.
Jibril alayhi salam.
Kwa hiyo malaika Jibril ndo malaika kiongozi kwa malaika wote. Bwana huyu yuko sahihi?
Ya, yuko sahihi shehe. Maana ndio mufti. Ya, mufti wetu.
Mnamwaminia huyu au zimechi?
Tumwaminia mufti wetu. Au zimeche.
Wewe unaitwa shehe nani?
Mabruk.
Mabruk.
Naam.
Hivyo hivyo. Tukisema Mabruk, yani tunakupata moja kwa moja, hakuna Mabruk mwingine.
Naam hapa.
Kwa hiyo wewe umekuja tu duniani mwenyewe, hauna baba wala nini.
Ukisema Mabruk sina Mabruk hapa mtaani ni unique, niko peke yangu. Lakini babangu ndio anaitwa Kalema.
Kweli? Mimi pia naitwa Mabruk ujue.
Naitwa Mabruki Kalema.
Mabruk Kalema.
Naam.
Kwa hiyo malaika Jibril ndo kiongozi wa malaika wote.
Wa malaika.
Bwana tunakubaliana naye Mr.
Tunakubaliana naye.
Sio kwamba unakandamizia tu ili bora yeshe.
Hamna, tunakubaliana naye. Huyo ndo shehe wetu hapa.
Kwa hiyo shehe akosei.
Shehe anakosea kwa sababu ni binadamu pia, lakini katika swala kama hilo yuko sahihi.
Bwana ni kweli malaika Jibril ndo kiongozi.
Hapa kuna imani mbili tofauti. Kwa wao wenzetu Waislamu ndo yeye.
Lakini malaika si malaika tu. Au kuna malaika huyo wa imani nyingine, malaika
Hapana, kwa imani yangu mimi kuna malaika ambaye namjua mimi ambaye ndo kiongozi wa malaika anaitwa Gabrieli.
Gabriel. Lakini mbona ndio kama mule mule tu Gabriel, Jibril, si kama Abdalla Mumutadula.
Kwa imani yangu mimi. Si ndio maana nakwambia kuna imani mbili. Imani mbili tofauti. Kwa hiyo ukilazimisha imani kama unataka na mimi na imani yangu na kwa vitu viwili tofauti. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa kakangu mkubwa katika familia.
Sawa sawa.
Nimekuelewa sana. Wewe unasoma madrasa?
Hausomi. Unaitwa nani?
Kasim.
Kasim. Kwa nini hausomi madrasa?
Mkristo. Kristo.
Mkristo? Kasimu afu Mkristo. Eh? Unanidanganya?
Ah ah.
Wewe
Mkristo.
Anidanganya?
Akudanganya.
Wewe unaitwa nani?
Selemani.
Wewe unasoma madrasa? Chuo gani?
Tamshi hapo.
Kinaitwaje?
Tamshi.
Tamshi.
Eh.
Tamshi yani tamshi kwa maana neno au vipi? Yani tamshi si neno hiyo?
Eh, neno tu la kawaida.
Uko sura gani? Haujui? Sio sura ya binadamu, yani sura kwenye nani?
Kula Kula udhu.
Kula auzu. Ndio inaitwa hivyo hivyo sura.
Kula
Kwa hiyo ukiambiwa kwa sura gani unasema sura kula auzu.
Nasi.
Yenyewe inaitwaje? Sura gani hiyo? Kula auzu ni sura gani?
Sijui. Huyu anakuambia sura Nas.
Bwana, kula auzu ndio inaitwaje sasa? Kama mtu anataka umwambie soma kula auzu.
Ah, hiyo inaitwa Ikhlas.
Eh?
Inategemea kula a'udhu bin nas, kula a'udhu bil falaq.
Wewe upo kula auzu gani?
Binas.
Binasi.
Suratun Nas.
Suratun Nas, umesikia? Kwa hiyo kuanzia leo ukiambiwa uko sura gani usiseme tena kula auzu tena.
Ndio.
Sema surati Nas. Sawa eh? Wewe mwenyewe uko sura gani?
Ni Amma.
Amma.
Eh.
Ah, yenyewe inaitwa hivyo hivyo. Ukiambiwa sura gani? Surati Amma.
Eh.
Kwa hiyo sura zingine manake zote umezifuta. Sasa ndio sura ya mwisho katika juzui.
Ah.
Sio sura ya mwisho hiyo?
Eh.
Sura ya mwisho ni ipi?
Sijui.
Haujui ikitoka Amma kwenye juzu inakuja sura gani? Haujui?
Eh.
Kwa hiyo hujui ikitoka Amma inakuja sura gani? Bwana, Amma sio sura ya mwisho katika juzuu?
Ah, hapo mimi sina ufundi nao ndugu yangu.
Si inaitwa juzuu Amma ile?
Eh, naam.
Maana yake Amma si ndio ya mwisho?
Naam.
Mbona kama tunakubaliana tunaporochoka tena?
Yaani siko sawa katika hapo. Siwezi kujibu, naam.
Ah. Bwana, asanteni sana. Asanteni. Alafu mzee wangu sijakuuliza, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Umar Salum Rubea.
Madrasa ulisoma?
Nimesoma lakini muda mrefu. Unajua ilmu ya madrasa ukiiacha nayo inakukimbia.
Eh. Ah.
Ukiisoma miaka mingi, tumesoma toka enzi ya ujana, na wewe kama hujaifuatilia muda mrefu basi ujue nayo inahama.
Kwa hiyo hamna unachokumbuka?
Nakumbuka vitu vichache sana ninavyovikumbuka.
Hata ukiambiwa soma Suratul Fatiha huijui.
Oh, tena hapo tena shekhe unapokwenda pabaya pengine.
Hata Fatiha mzee wangu, Fatiha.
Fatha unapiga Fatha, mnaitikia.
Ukiujanja ujanja hivyo hivyo. Haya bwana, asante. Sheikh Mabruk, bwana wewe umepatia. Ni kweli kiongozi wa malaika ni Jibril. Kwa hiyo wewe ndo mshindi wetu, umeweza kutukomboa katika kijiwe chetu hapa, kwa sababu si bwana waga tunateta.
Sawa sawa. Kweli.
Tunateta. Kijiwe kile hawana lolote, hawajui kitu kile.
Sawa sawa.
Tumewauliza swali wameshindwa kutujibu, tunawazungumzia kwenye gari huku tunaenda vijiwe vingine. Kwa hiyo ukaokoa hiki kijiwe bwana Mabruk, ukakitoa kimasomaso au karibu tu kombolela la kijiwe.
Sawa sawa.
Africa TV haiwezi kamwacha hivi hivi, bwana anapata zawadi. Ndiyo bwana, huyo lazima apate zawadi, tumwachie kama kumbukumbu.
Naam. Sawa sawa.
Sasa kuipokea zawadi kwa niaba yake mimi, kwa sababu
Kwa hiyo mbona kwenye zawadi wewe ndio upo tayari kwa niaba yake, wakati maswali pale
mimi nilikuwa na shehe wangu, ndio maana nikakwambia huyu shehe kila kitu, kwa sababu bila mimi yule asingezungumza. Mimi ndio nilimstopisha, nikamwambia shehe tulia. Tulia ujue maswala ya kishehe, wewe ndio utatuokoa hapa. Kwa mimi nikamaliza maneno.
sawa. Bwana uko tayari upokelewe zawadi, yani kwamba wewe unaonekana kama mikono ya kupokea mwenyewe huna, kwa hiyo unapokelewa, nakubali.
Haina shida, sawa.
Kwa hiyo kupokelee.
Haina shida eh.
Ah, wewe sisi tunakugea mwenyewe, hatutaki baadaye lawama.
Haya.
Wewe ambao vipi mwanangu?
Poa, shwari.
Kama kawaida.
Uko poa eh?
Niko vizuri.
Fresh kabisa.
Amani tena.
Gudi gudi.
Gudi gudi.
Bwana kiongozi wa malaika anaitwaje?
Kiongozi wa malaika? Si atakuwa Yesu. Kiongozi wa malaika atakuwa Yesu. Sasa Yesu ndo analeta malaika. Sasa Yesu ndo kiongozi wao.
Wewe unaitwa nani?
Machomeko the boss.
Macho?
Machomeko the boss.
Bwana, jina hilo jina lako wewe sasa. Mimi siamini kama umepewa na wazee hilo.
Hili bana la wazee hawa.
Sasa la kwako lile lililokopo kwenye kadi lile.
Kwenye kadi? Frederick.
Frederick. Junberg au nani? Frederick Junberg.
Frederick Dominic.
Nikajua yule mchezaji wa zamani wa Arsenal.
Mchezaji wa zamani yule sasa alikuwaga mwanafunzi wangu. Nikamfundisha chuo kikuu lakini sema akafaulu sekondari. Unaona bana? Nilimfundisha chuo kikuu kafaulu sekondari bana yule jamaa.
Frederick, nashukuru. Nashukuru mwanangu.
Tutaonana.
Haya. Ndugu yangu, zawadi yako hii. Hii zawadi yako sasa ungefungua ili tuione ni zawadi gani. Maana mimi napewa kibox nigawe. Nimekupa hata sijui ni nini.
Nimeuliza tu wandoka kipindi gani?
Kikombe.
Radio gani?
Kitoe tu.
Kikombe. Nije mimi
Bwana. Sasa hapo bwana Mabruku utakuwa unapiga kahawa yako humo, kama uji, kama chai nini. Ni wewe. Tunashukuru sana. Asanteni pia kwa ukarimu wenu bwana.
Haya bwana, shukrani.
Haya, asanteni sana.
Haya, mwende salama kwingine.
Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha Africa TV, imepita hapa maeneo ya Makurumla. Kwa hivyo mpaka wakati ujao, asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.